Huyo ni Ali Shabani Kamwe anasema mechi dhidi ya Namungo kesho ni mechi ngumu kuliko kuna timu hiyo ambayo wao wanaona kuifunga ni uhakika zaidi. Yaani kuifunga Namungo ni ngumu kuliko kuifunga hiyo timu. Ni timu gani?
Kipato huleta majivuno.
Timu gani kwani imezungumzwa hapo?
Tuende kwenye makaratasi. Tusimalize maneno, tuende kwenye makaratasi. Timu gani ambayo Yanga ameifunga mfululizo sana hapa?
Tupatie mchambuzi. Imefungwa mfululizo.
Yeah.
Timu nyingi zimefungwa mfululizo na Yanga.
Yaani ni timu gani ambayo yaani kufungwa huko mfululizo, yani nazungumzia.
Yaani tatizo ni hamuhesabu. Lakini namna ambavyo Yanga kaifunga Pamba Jiji. Unahesabu yani mara ya mwisho Pamba Jiji kuifunga Yanga lini?
Sasa Pamba Jiji kapanda daraja lini? Pamba Jiji wa Stara.
Aya, achana na Pamba Jiji aliyepanda daraja juzi. Tuende sasa kwa KMC.
Tabora hajafungwa na Yanga mfululizo.
Tuende kwa KMC. Tuende kwa KMC.
Labda tubadilishe isiyo mfululizo, maana mfululizo hapo wengi hapa.
KMC. Yeah.
Ndio maana namuuliza, wewe unasema timu iliyofungwa na Yanga mfululizo timu gani? Kwa sababu timu nyingi zimefungwa na Yanga mfululizo.
Sasa hiyo huyo KMC,
Au timu za daa peke yake.
Ambaye hajamfunga Yanga mfululizo na tunaizungumza kama Tabora misimu hivi
huyo KMC,
Tabora, JKT.
amekuwa na surprise kubwa.
KMC, yani ngoja, KMC akifungwa na Yanga mfululizo inashangaza.
Tukasha tayari mfululizo.
Basi tuseme hivi, timu gani ambayo imefungwa na Yanga mfululizo ambayo inashangaza kufungwa?
Kwa nini isishangaze? Kwa sababu
Haishangazi. Daraja la Yanga na KMC haishangazi hata kidogo hasara.
Daraja ni haishangazi, lakini mwisho wa siku ukiona kwani hakuna maneno hapo, kwa maana timu hii imefungwa hii tawi, wakati ukitazama ile timu haifurukuti kabisa, labda kwa Yanga ama hata kwa Simba.
Newcastle, unamwona Newcastle United. Newcastle kuna ana wanyonge wake anaonea, ila Newcastle ana misimu ana zaidi ya miaka 10 hajawahi kushinda uwanja wa Manchester City. Na ubabe wa Newcastle hajawahi. Kwa hiyo tukitaja zile timu kubwa ambazo City anamuonea, mmoja wapo ni Newcastle. Kwa hiyo basi tuseme kwenye timu kubwa za hapa Tanzania au timu ambazo zikifungwa mfululizo na Yanga mtu unashangaa ni ipi ambayo yeye inamfanya mpaka kama anaongea hivyo. Kwa sababu Azam hayupo. Azam ujue kila msimu Yanga atachukua point naye atachukua. Azam hayupo.
Anza wachapu mfululizo.
Singida imebadilishwa badilishwa sana. Leo imeitwa sijui Black Stars, sijui Fountain, hiyo hiyo tu.
Singida kila siku inapigwa. Hata Singida haijawahi kuifunga Yanga hata siku moja, labda mazoezini.
Haya, na Singida wajuzi kapanda Singida Black Stars achana na wao Singida United. Singida Black Stars alipanda, alikuwa anaitwa Singida Big Stars.
Huyu kafungwa zote.
Sasa alipanda na muda mrefu sana.
Ile Big Stars alifungwa zote, Fountain alifungwa zote.
Haya, mwingine nani aliyobakia?
Singida huyu wa saizi kapigwa zote.
Fountain kapigwa mwenyewe, yani juzi alimfukuza kocha yake Mohamed Muya pale KMC Complex.
Ila unajua hiyo mechi ya tarehe 1 inabidi mnyama ashinde arudishe heshima yake. Haiwezekani Simba.
Kwani Ally Kamwe anamzungumzia mnyama? Mbona kama Hamisa?
Obvious. Mimi nimesema huu ni mwezi mtukufu, nitakuwa naenda direct, sizunguke zunguke sana.
Hautii kando kando.
Kwa heshima ya mnyama inabidi tarehe 1 ashinde. Unajua hizi fedha zingine hizi hapana. Yaani nafikia sehemu ali kama anaona kwenye ligi, yani sasa hivi wao kushinda dhidi ya timu nyingine inawezekana ikawa ni ngumu kushinda kuliko kushinda dhidi ya mnyama. Mnyama inabidi airudishe heshima yake. Haiwezekani Simba Sports anazungumzwa hivi kama ambavyo anazungumzwa KMC, kama ambavyo sijui anazungumzwa na Mungu. Haipaswi kuwa hivyo. Yaani kwa heshima ya mnyama inabidi kwa namna yote tarehe 1 ashinde basi angalau hata sare, lakini sio tena kichapo kingine. Sababu hali inakuwa mbaya zaidi.
Sawa, na ulivyozungumza kuhusiana na tarehe 1, watu wengi wanafahamu Kariakoo Derby ni mechi hivi ya mvuto licha ya Yanga kuifunga Simba mara 6 mfululizo, lakini Ali Shabani Kamwe leo amezungumza na kusema kwa maana mechi ya Kariakoo Derby tarehe 1 uwanjani itakuwa ni nyepesi zaidi kuliko nje ya uwanja. Kwa sababu gani? Tuende tukamsikie huyu hapa Ali Shabani Kamwe akielezea kile kilichopo, lakini watu wakihoji kwa nini alikuwa wa kwanza kutoa taarifa, msimamo wake ukoje Ali Shabani Kamwe?
Tutajiandaa nazo kwa utulivu mkubwa, hakutakuwa na mizengo yoyote, tutashinda hizo mechi inshallah. Hakutakuwa na mlango wa mtu kufunguliwa aje alete mizengo ndani. Tutafunga milango yote, patakuwa pana utulivu, tunakwenda kujiandaa na hizo mechi. Wanayanga wanachohitaji ni timu yao ishinde. Wanayanga wataki hii. Hii tushaacha hii. Timu inatakiwa iperform ishinde, na ndiyo malengo ambayo tuko nayo. Tumetolewa kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League, tunataka tutetee makombe yetu ya ndani. Sasa yuko mtu anaumia pia Yanga ikitaka kutetea makombe ya ndani, inamuumiza pia. Sasa hilo tumeshalingamua, tumeshangamua michezo yote ambayo inachezwa, na narudia kuwaambia hatutajibu kunguni yoyote yule, wala hatuta entertain chawa yoyote yule, kwa sababu tunajua mipango ambayo imepangwa sasa hivi. Tunachokielekea sisi ni Namungo, JKT, New Amaan Complex. Sasa hii mambo ya mashabiki, mashabiki watajua wenyewe huko. Sisi kama viongozi hatutaingia kwenye hiyo mijadala, sijui mara uwanja, mara sijui Damaro, mara sijui Yanga hivi, mara sijui Yanga hivi. Hatutaingia kwenye hiyo mijadala kama viongozi. Focus yetu na ambacho wanachama wametuagiza.
Ni timu hii iandaliwe iende ikapate matokeo mazuri. Halas. Tukimaliza hapo sasa, kama jogoo nitawika, wala msiwe na wasiwasi. Kama jogoo. Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji. Habari yoyote inayohusu Yanga mimi na mamlaka nayo ya kuitangaza wakati wowote pale ambako uongozi ukinielekeza kufanya nafanya. Hayuko mwanadamu mwingine wa kunipangia zaidi ya uongozi wa Yanga kwamba hii habari iende itakwenda. Lakini sasa muda wa kutoa ufafanuzi kwao ndio sinaga. Alafu kitu cha msingi ambacho nimegundua hivi karibuni, kama kuna mwanadamu au kiumbe hai ambacho kipo duniani kwa sasa hivi ambacho Simba Sports Club wanakiogopa, basi mimi naweza kuwa namba moja kabisa. Wananiogopa kweli kweli. Yaani inaelekea hata mnavonioji hivi mkienda kupandisha hizi clip kuna watu hata futari yao leo itakuwa mbaya. Umeelewa? Nafahamu na niwaambie hakuna wanachoweza kufanya. Malalamiko ambayo wanalalamika hakuna kinachoweza kubadilika. Mechi itapigwa New Amaan Complex. Wanune, waumie, wavimbe, wapasuke. Hakuna kitakachoweza kubadilika. Tukutane Guantanamo Bay siku ya tarehe 1 mwezi wa 3. Kila aliyejiandaa vizuri aende kuonyesha kwenye pitch. Haya mengine yote haya hayana faida kwa sasa.
Haya ni Ali Shabani Kamwe huyo akizungumzia Kariakoo Derby na akieleza kwa maana kuna kitu ambacho Simba wanakiogopa hivi sasa kama ambavyo wanavyomwogopa Ali Shabani Kamwe. Na kadhalika akielezea Kariakoo Derby amesema kwenye dimba la kwa maana ndani ya pitch itakuwa ni mechi rahisi sana kuliko hata watu ambavyo vile wanakwenda wanavyoitazama. Lakini pia akielezea mashabiki akasema mashabiki huko watafahamu, ingawaje mechi imekuwa na mvutano kabla haijaanza kuchezwa, kumekuwa na mvutano wa huku na kule, huku watu wakiwa pia na kumbukumbu mbaya za Machi 8. Maneno yanazidi kuongezeka siku hadi siku, na athari za haya maneno hasa wasemaji wa Kariakoo. Ukimsikia Ali Kamwe anazungumza ya kwake, ukimsikia Ahmed Ally anazungumza ya kwake, mashabiki wakati wengine hawaelewi nini wakishike kuhusiana na hii dabi, nini wakishike kuhusiana na hiyo mechi. Haya mazungumzo yana athari gani ambayo yanatupwa leo kwa huyu, kesho kwa huyu?
Yeah, inaonyesha namna gani ambavyo hizi club Simba na Yanga hawathamini mchango wa mashabiki wao.
Okay.
Unaweza kusema wanawachukulia poa sana. Namna ambavyo wanaweza kuwahamisha wanavyotaka. Lakini pia namna ambavyo wanaweza kukaa kimya asitoe taarifa mapema ambayo ni muhimu. Kwa mfano hivi sasa ambacho kinaendelea mijadala kuhusiana na Kariakoo Derby. Mara uraia wa mchezaji fulani, mara kwa nini mechi imeenda kule, mara tunahoji uhalali wa mechi kwenda kule. Hizi ni taarifa ambazo shabiki wa kawaida ambaye yupo kule Kyela alikuwa anajiandaa kuja kuangalia mechi, atabaki katikati. Niondoke nisiondoke? Sababu naweza nikaondoka afu mechi isichezwe, nikawa nimekula hasara. Hizi ni taarifa ambazo shabiki wa kawaida ambaye hata yupo Dar es Salaam tu hapa anafikiria hivi ni book hoteli au chumba Zanzibar huko, lakini sasa nikafanya hivyo alafu mechi isiwepo, kwa nikaa nimekula hasara. Sababu so mbali ni mwaka tu umepita, mwaka jana hapo kulikuwa na tukio kama hili. Imeendaenda likaja ile ya Juni 25 ambayo mechi ya mwisho Simba amekaa kimya, hawasemi. Na hapo kabla ile ratiba haijabadilishwa ile tarehe ya mwisho, wao walikuja na taarifa kwamba ikitokea mechi inasogezwa mbele, hiyo mechi wao hawaitambui. Baadaye ilivyokuja ile ratiba ya mwisho ya kwamba mechi itakuwa Juni 25 ndio kwa mchezo wa mwisho wa ligi na utatumika kutoa kombe, Simba alikuwa amekaa kimya, hawakujibu chochote.
Okay.
Kwa hiyo watu wakawa, mashabiki zao wakawa wanajiuliza mechi ipo au haipo. Simba anakuja kujibu saa 4 za mchana, sio ile saa 10, yani muda wa mwisho kuelekea mchezo. Tulishuhudia wote uwanjani, kulikuwa hakuna mashabiki. Ndio maana nikasema hawa watu hawathamini. Wangekuwa wanajua kwamba hii mijadala huwa inapunguza sana idadi ya mashabiki viwanjani, asingekuwa wanafanya. Yaani kuna watu tangu tarehe imepangwa kwamba Machi 1, Machi mosi ni Kariakoo Derby. Tangu Desemba mwaka jana kuna watu walishaanza kujiandaa. Kuna mtu yuko Mara, je, nchini kubwa sana. Lakini ukiacha tu walioko ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano, kuna wengine wapo nje ya Tanzania. Juzi nimeona clip ya shabiki mmoja ametoka Ulaya, amekuja kwa ajili ya dabi. Lakini unaweza kujiuliza kuna wangapi ambao mpaka mdau wako njia panda kwa hichi ambacho kinaendelea, hawajui kwamba mechi ipo au haipo.
Na aanze safari au wasianze safari. Kwa sababu kuna wengine walisafiri mwaka jana ile mashindano wakala hasara. Kuna wengine hawakusafiri ile Juni 25 mwaka jana. Pia wakala hasara, mechi ikachezwa. Kwa kuna vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinaweka katikati. Kwa hiyo natamani ifike siku hizi timu zitambue mchango wa mashabiki na gharama ambao wanaitumia.
Okay.
Mimi sitaki sana kutetea kwamba labda mashabiki anatumia gharama kubwa sana kwa sababu ni starehe yake, anakuja kwa ajili ya starehe yake. Lakini hebu thamini mchango. Kwa sababu kwenye mapato ya chini tu Kariakoo Derby amnamna mtu anaondoka na milioni 200 endapo watu wakijaa kutosha.
Na ndio.
Hizo hela unazitupa kwa kuweka watu katikati. Tena kwa sababu za nyepesi tu ambazo zilikuwa ndani ya uwezo wao. Unaweza kujiuliza misimu minne iliyopita, ukiacha msimu uliopita, mbona mambo yalikuwa yanaenda? Yaani kwa nini hivi sasa?
Na unavyozungumza hivi sasa Nsajigwa, nilikuwa nikifuatilia hii dabi kwa muda mrefu, sio ya Machi Mosi, kwa maana Kariakoo Derby kwa kipindi kirefu mno. Wakati miaka ya hapo nyuma ikizungumzwa Kariakoo Derby, huwa watu wanaekeana tambo, mashabiki wa Simba wanaitambia Yanga kile ambacho ataenda kuwafanya, mashabiki wa Yanga wanatambia kikosi chao kile ambacho atakwenda kukifanya dhidi ya Simba, wengine wakitambia makocha namna ambavyo mbinu zao ziko bora kwenda kuwashinda wapinzani wao.
Ndio.
Imekuwa kwa namna hiyo.
Nimekuwa utamaduni huo.
Na siku za hivi karibuni kuna utamaduni kamezalishwa. Mechi ikiwa ya Simba, Young Africans atakaa kimya kabisa. Hazungumzi kitu chochote, hatambi, hata mashabiki pia washavishwa huo utamaduni, kwa maana hawazungumzi sana kuhusiana na hiyo mechi kwa sababu wanajua mechi iki hype sana, ikifanikiwa Simba atapata mapato mengi. Kadhalika kwa Simba, Yanga ikiwa ni mechi yake ya nyumbani, aki hype, akitamba, akifanyeje, pesa zitaenda sana.
Pesa zitaenda huko.
Kumekuwa pia na hii bato ya kiuchumi baina ya timu hizi mbili, lakini hivi karibuni sasa imeibuka ishu nyingine zaidi. Sio kukaa kimya kwa sababu za kiuchumi, sio kuzungumzia kikosi kwa sababu labda ushindani ulivyo. Siasa zimekuwa nyingi sana kuliko hata uhalisia wa mechi zenyewe. Na hizi siasa ambazo zinaendelea kama hiki ambacho tunakiona hivi sasa baina ya Simba dhidi ya Yanga, inaendelea kuhype na kukuza hadhi ya Kariakoo Derby, ama kuna namna wanaidororosha kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea nje ya uwanja?
Inapunguza kwa sababu tulitarajia mjadala hivi sasa huwe ni watu kushindana au kubishana kuhusu timu zao. Unajua kabla ya wiki hii kuanza, mjadala ambao ulikuwepo kwa mashabiki wa Simba na Yanga walikuwa wanataja wachezaji
Kina Libasa Gay, kina Pacome, kina Depu.
fulani si dabi hivyo tu. Lakini baada ya Ally Kamwe kusema mechi inaenda Zanzibar, mjadala ulibadilika. Siku kadhaa pale wakadiscuss kwa nini Yanga ishie makundi. Baada hapo kuanzia juzi imekuja ishie uwanja. Na hata sasa ukiangalia wameacha kabisa kujadili cha uwanjani. Inajadiliwa kwa nini mechi iende kule? Kwa nini vile? Haya mambo yote yanatokea kwa makusudi kabisa, kuna watu ambao wanafanya. Ndio maana nikaanza mwanzo nimegundua hizi timu hazithamini mashabiki zao. Na labda wanajua lakini wanafanya kwa makusudi. Kuna timu zinatamani sana kuwa na idadi kubwa ya mashabiki kama ambavyo wao wako nao. Na sio tu idadi kubwa, inawezekana kiafrika Afrika mashabiki wa Simba na Yanga ni miongoni mwa mashabiki ambao wanajitoa sana kwa timu zao. Mtu anaweza kuletea mifano ya kaskazini, lakini tunajua uchumi wa mataifa ya kaskazini. Njoo kwetu huku kusini mwa jangwa la Sahara. Tuna timu nyingi kubwa za kihistoria, Enyimba na nani. Angalia mashabiki zao wanavyojitoa kwa hizo timu zao. Aidha kwa kwenda viwanjani, kwa kununua jezi, vyovyote vile, mitandaoni kusupport. Afu fananisha na Simba na Yanga. Simba na Yanga wanajitoa sana. Licha kwamba uchumi ni mdogo, ndio maana kuna mtu wewe fuatilia sana zile interview, mechi imeahirishwa saa 8, afu itakiwa saa 11. Wasikize watu wakisema, mtu anakuta amesafiri labda kutoka Hanang huko, gharama aliyotumia, na ukija kufuatilia uchumi yule mtu unakuta uwezo wake ni mdogo, lakini amejichanga kwa muda mrefu aje aione Kariakoo Derby, aje aione timu yake.
Kwa mwaka mzima.
Inafika wakati mtu anachukulia kawaida tu, sababu nyepesi nyepesi, anatafuta tafuta, mechi imeahirishwa na hawajali. Kwa ni eneo ambalo la kuweza kujifunza. Inawezekana hivi sasa hawaoni, lakini naamini baada ya miaka 5 Hii hali ikiendelea hivi itafika wakati mashabiki utakuwa tu hawaoni kiwanjani kwenye hizi Kariakoo Derby. Sasa hivi tunalalamika kwamba wanaenda kuvuta vuta.
Okay.
Baada ya miaka 5 hata ukiwavuta watakuwa hawaji. Kwa sababu sitakuwa wanaishi ni yale yale. Kwa hiyo kuna room ya kuweza kubadilika. Na hichi kitu moja ya watu ambao mimi naamini pia wanaweza kuhusika kwenye kushape hili jambo pia ni watu wenye haki. Kwa maana wenye mamlaka, kumrazi. Wenye mamlaka wana nafasi kubwa.
TFF ama bodi ya ligi?
Wote wawili wanahusika. Wana nafasi kubwa. Haya mambo ambayo yanatokea kuna muda pia hapo ndani ya uwezo wao. Na wao kuna namna ambapo wamekuwa wakichangia pia mambo kuweza kutokea, ambao mwisho wa siku pia unajua ligi ikidorora au Simba na Yanga zikikosa mvuto, automatic bodi ya ligi wewe huna mvuto, huna ligi. Yaani ligi ni Simba ni Yanga. Pesa ambayo yoyote ambayo bodi ya ligi ya TFF inaweza kukaa mezani labda na Wastara Company kudiscuss udhamini wa ligi, watu ambao anaenda kuwauzia hiyo haki, watu ambao wanaangalia sana ni hizi timu mbili, hawa ndio ambao wamebeba thamani ya ligi. Kwa hawa kama tu wenyewe wakikosa mvuto, maana wewe ligi huna. Kwa lazima tuangalie namna gani ambavyo hili jambo linaweza kaenda sawa. Kuna maamuzi mengi katikati ambayo amekuwa akifanya ambao matokeo yake mimi sioni kama yana faida sana kwenye hili jambo. Na cha mwisho, wakati bodi ya ligi wanafanya haya yote, pia kuna haja ya watu wengine ambao wako juu ya bodi ya ligi na wao kuwaacha bodi ya ligi wafanye kazi yao kwenye harakati za kustaarabisha mpira.
Kina nani?
Watu tunaelewa hapo. Baada ya bodi ya ligi kuna watu ambao wako juu zaidi.
TFF.
Baada ya bodi ya ligi na TFF kuna mamlaka zingine ambazo zipo juu ya hawa.
Mamlaka za kimpira.
Hao sio za kimpira, lakini zina nguvu ya ziada. Na wao pia wamekuwa wakiinterfere sana maamuzi. Tusikie mara simu ilipigwa, mara kimeenda hivi imerudi. Hawa pia na wenyewe pia wanachangia hizi mambo kufika hapa. Ni na wenyewe pia kuna eneo ikifika ibidi wakae pembeni ili hawa watu wawe huru kufanya kazi. Imefika wakati hivi sasa mpira wa miguu imekuwa ni moja ya eneo ambalo linatoa ajira kubwa sana kwa vijana. Timu moja tu inamiliki wachezaji zaidi ya 20. Vijana ngapi wameajiriwa kwenye hizo timu? Ikifika wakati huu mchezo ukiwa wa kawaida hauingizi pesa, manake tunaenda kupoteza hizi ajira.
Sawa, mchezo ukiwa wa kawaida tutaenda kupoteza ajira kwa vijana. Kwa hiyo wenye mamlaka watazame kinaga ubaga hiki ambacho kinaendelea kwa Simba na Yanga, kwa sababu wao ndio kioo cha soka la Tanzania, ndio kioo cha ligi ya Tanzania, lakini pia wanavutia wafanya biashara zaidi na kuwekeza na watu kujikwamua kiuchumi, kwa sababu wao wapo hapo. Wakiharibu dabi wameharibu taswira ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, wakiharibu dabi wameliharibu soka la Tanzania. Kwa upande wako msikilizaji ambao unaifuatilia Kipenga ya EastAfricaRadio, nini ni mwarobaini wa hiki ambacho kinaendelea nje ya uwanja katika dabi kuelekea katika dabi ya Kariakoo? Mimi nataka kuongezea hapo dakika moja.
Yeah. Kwangu naweza nikawa naungana na Nsajigwa hasa kwenye hiyo engo ya mashabiki. Lakini kwenye haya masuala mengine kwangu I think kuna eneo fulani ambalo hata mimi binafsi ningekuwa ni mtu kwenye mamlaka, ningekuwa naona okay, yani that's it, napaswa kuwa hivi. Kwa sababu najua tunaizungumza dabi. Yani hakuna mchezo mwingine mkubwa kwenye nchi hii zaidi ya Kariakoo Derby. Na mimi naweza nikakwambia Wastara kwenye swala la kuhype Kariakoo Derby nje ya uwanja, hata mamlaka wenyewe sasa hivi hawatumii nguvu kubwa. Unaona tu hapa sasa hivi baada ya mechi kuisha tu kwa mechi za kimataifa, siku hiyo hiyo jioni, baada ya ratiba ya CAF kuisha jioni, tayari linazuka la ambalo linazungumza mchezo ambao ni mkubwa ambao unafuata baada ya michezo miwili mbele ambao hizi timu zinakwenda kucheza. Unaona ndio ile inabadilisha kabisa ajenda kwamba baadaye wanakuja Simba wanahitaji ufafanuzi juu ya hilo swala. Na kwangu mimi Wastara, I don't think kama viongozi wa Simba eti wako pale hawafahamu kabisa chochote kuhusu kanuni za ligi hii. Yaani viongozi, kwa sababu mpaka taarifa inatoka au mpaka wao wanataka kwenda kuhitaji ufafanuzi, si Ahmed Ally ameamua mwenyewe kuandika barua labda akapeleka. Ina maana viongozi wote wamekaa wakajadiliana wakaona okay, ili tunapaswa kulipatia ufafanuzi. Kwangu binafsi sitaki kuamini kama hawafahamu kanuni. Ila sasa katika namna ya kutaka kutoana mchezoni ndio na ndio maana Ali amezungumza hapo akasema huu ni mchezo mmoja mgumu sana nje ya uwanja, kwa sababu huu mchezo ajenda zako za nje ya uwanja zikifeli, uko kwenye hatari zaidi ya kupoteza mchezo katikati ya uwanja, kwa sababu kwa bahati mbaya sana hizi timu mashabiki na wachezaji wapo karibu sana. Yaani ni rahisi sana wachezaji kuwa affected na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja. Ndio maana unaona sio kama Simba hawafahamu, wanafahamu, lakini tunaona baada ya Simba kuhitaji ufafanuzi ikawa ni ajenda. Sisi wenyewe tukakaa hapa tukajadili kwamba okay, je, Simba wako sahihi, Yanga walikuwa sahihi kufanya vile? Tukaja tukareview kwenye kanuni za bodi ya ligi zinavyozungumza, tukaona okay, walikuwa sahihi. Kwa hiyo sio kama walikuwa Hawafahamu. Kwa hiyo kuna namna, kwa sababu Wastara kwenye swala la kuhype huu mchezo, binafsi naweza nikasema kwa sasa hivi kwenye ukitoa zile timu za kaskazini au huku kwenye sub-Saharan countries huko, nafikiri kwangu Kariakoo Derby sasa hivi ndio mchezo ambao ni most hyped kuliko mwingine, kuliko derby nyingine.
Yani hata yani
Hata Soweto Derby sasa hivi haiingii tena hapo.
yani ukiacha hata kaskazini wenyewe, kwenye kaskazini wana ukubwa wao kwa maana Cairo Derby, lakini namna ambavyo derby na
Na Casablanca.
Casablanca.
Casablanca na namna ambavyo, lakini namna ambavyo derby inazungumzwa, Kariakoo Derby ndio inazungumzwa zaidi kuliko hizo derby nyingine. Nenda katika sites mbalimbali wakati Casablanca derby pengine inachezwa one week before derby, ama nenda katika sites pia mbalimbali wakati Cairo Derby inakaribia kuchezwa.
Yeah.
Tazama media kule Misri, tazama media kule Casablanca, namna ambavyo zilivyo, linganisha na Tanzania, namna ambavyo dabi inazungumzwa mwezi mmoja kabla.
Na utofauti wa Cairo Wastara kidogo ni kwa sababu unajua wale Cairo Derby ile tena sio wale, sio watani wa jadi, wale ni mahasimu. Yani wale ndio maana unaona mara nyingi kitu ambacho kinafanya dabi yao inakuwa labda inateka sana vichwa vya habari ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea. Mau atasema tunataka waamuzi kutoka nje, Ahali sijui atopeleka timu kama ilivyotokea last season. Sio Ahali hajapeleka timu na unaambiwa Ahali walienda na basi lao kabisa, wakakaa pembeni wakasubiri, aha, mmeleta waamuzi hawa watuji, wakageuza basi lao wakaondoka. Yani kwa sababu wale tayari ni mahasimu. Kwa hiyo chochote ambacho mwenzako anakuwa anakifanya hauoni, kwa sababu Ali anaweza katania, lakini unajua Ali anatania kwenye engo ya utani wa jadi, lakini Ahali wakizungumza chochote wanazungumza kwenye engo ya uhasimu, yani wale ni mahasimu kabisa. Na hilo ndilo linafanya dabi yao inazungumzwa kwa ukubwa. Ukienda Casablanca ni kutokana na mashabiki wao wale ultras, sijui tayari wana utambulisho wao, the way ambavyo wao wenyewe wana hype dabi, yani wakati dabi inachezwa mashabiki wanavyoanikiza kule ni tofauti na mashabiki wa Stara. Yani mashabiki ndio mpira wa miguu. Yani kama unaangalia mechi haina mashabiki hiyo, hao unaangalia uwanja wa mazoezi tu. Watu wako uwanja wa mazoezi wanafanya mazoezi.
Au unaangalia movie.
Kwa hiyo hayo ndio maeneo. Kwa hiyo kwa wenzetu Cairo ni kwenye engo ya uhasama, kwa Casablanca ni kwenye engo ya mashabiki, ambapo sisi hatujafikia kwa hao wawili hapo, hatujafikia hata engo moja. Yani sasa hivi Simba na Yanga Stara, na sidhani kama itafikia sehemu tutakuwa watakuwa ni mahasimu kwa kiasi hicho. Na bado hata kwenye engo ya mashabiki pia sidhani, kwa sababu mimi naamini swala la ushabiki kwa mashabiki linaanzia kuanzia mtoto akiwa mdogo, na ndio maana wenzetu unakuta Wastara, wewe una mtoto wako labda yupo academy, siku akiwa na mechi wana mechi kabisa ya kimashindano anacheza, familia nzima mtaenda, utaenda na wadogo zake wengine na kaka zake. Kwa hiyo mtoto anatengenezewa mazingira ya kuipenda football toka akiwa mdogo, ile anakuwa nayo. Huku unakuta hayo mazingira ukiwa mdogo utaishia kuangalia mpira. Mwisho wa siku unaanza kuja kuwa mkubwa, ndio unaanza kwenda labda kufuata mchezo kiwanjani, kwenda kuangalia, which unakuwa kwa sababu sio mazingira ambayo umekuwa nayo. Yani ile nationalism au ile patriotism kwa timu yako unakuwa haupo nayo, ndio maana unaona inakuwa ni ngumu sana mpaka vigoma vipite mitaani na kila kitu. Lakini sasa hivi kwenye huu Sub-Sahara, ukanda wa Sub-Sahara, hamna dabi kama Kariakoo Derby for real.
Sawa, maoni yako ni yapi Mwanaafrika Mashariki? Niandikie kupitia Wastara 24 Instagram. Tunaenda katika mapumziko mafupi kisha nitarejea nayo. Usitoke, tamati yetu ni majira ya